Kuna mtu ambaye una tatizo lako sugu kweli kweli, tatizo ambalo ni gumu mno, ambalo halihamishiki, lipo kama mlima. Na kitu ambacho unafanya ni kwamba umemwomba Mungu muda mrefu, lakini Mungu hajakujibu, Mungu hasemi chochote, umekasirika, mwingine umeacha kabisa wokovu, mwingine unazunguka mtumishi huyu, mtumishi huyu, mtumishi huyu. Mwisho wa siku mnaanza kusema watumishi vibaya, kwamba oh, mtumishi unajua nimezunguka watumishi, huyu mtumishi ni mwongo, huyu ni wa kweli. Shida sio kwa watumishi, shida ni kwetu sisi. Tumepewa Bible ili tuisome, lakini kufafanua mambo tunashindwa. Na ndio maana hata tukienda kwa watumishi tunakuwa hatuko specific juu ya jambo fulani, tunaenda na kona kona. Kwa nini? Hapa kwenye brain zetu kuna tatizo. Natakiwa kuna vitu ambavyo uvifahamu. Ukiwa unamwendea Mungu, anaposema utafuteni kwanza ufalme wake, usifikie Mungu anasema tu uamke asubuhi muabudu. Anataka utafute, ujue, uchunguze, uelewe kwamba yeye ni Mungu wa aina gani, ili hata kama ukiwa unamwendea ujue unaenda kwa namna gani na kivipi. Okay, kwa kuanzia, wewe mwenye tatizo sugu, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Umeshaomba, haya haujapewa. Nini kinafuata? Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kianze baada ya wewe kuomba muda mrefu alafu Mungu hajakujibu, tafuta. Biblia inasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Inawezekana uko unaomba jambo na haujui unaomba kitu gani. Tuseme labda kuna mtu ambaye unaomba kuhusu ajira, si ndivyo? Unaomba Mungu, Mungu nakuomba ajira, nakuomba ajira, nakuomba ajira, Mungu hajakupa ajira. Lakini badala ya wewe kutafuta kwa nini Mungu hajakupa ajira, unaenda unamlaumu Mungu, kwa nini Mungu hujanipa ajira? Si unaelewa? Tafuta kujua, tafuta kuchunguza kwamba kwa nini Mungu mimi sipati ajira. Moja, inawezekana kwenye ukoo wenu hakuna aliwahi kuajiriwa. Unaelewa? Hakuna mtu ambaye amewahi kuajiriwa kwenye ukoo wenu. Na hiyo imekuwa ni jambo la kawaida. Halafu sasa kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyewahi kusoma. Unaelewa? Kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyewahi kusoma. Na wewe huna kazi, unaona ni kitu cha kawaida. Badala ya wewe kurudi kumuuliza Mungu kuna tatizo gani, unaenda mbele za Mungu na mlaumu Mungu. Mungu atakuuliza, unanilaumu mimi kwamba kwa nini hujapata ajira, si ndivyo? Je, hujui kwamba kuna madhabahu ambazo ziko nyuma? Kuna watu ambao leo hii mnateseka na maisha yao kwa sababu ya madhabahu ambazo ziko nyuma ya familia yenu. Sio kama kuna mtu ambaye unanielewa. Kwa umeomba Mungu kweli muda mrefu, hatukatai umeomba Mungu. Umetafuta kujua ni kwa nini hicho kitu kimesimama kama mlima? Kwa sababu kuomba tu sio tatizo. Hata mtu anaweza, yeyote anaweza kaamka kaomba. Lakini tatizo la hicho kitu ambacho kinakutokea, je, umewahi kutafuta kujua? Kwa sababu Biblia inasema tafuteni mtaona. Kama umeomba imeshindikana, basi tafuta ili uone. Ujue unaanzia wapi sasa, unaelekea wapi? Kwa sababu kuomba tu sio swala hapa, sio tatizo. Kuomba kila mtu anaomba, ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ni kweli tunaomba Mungu, lakini hapa kwenye kutafuta wengi tumeshindwa. Wengi tukishaomba tukiona jambo halijaendelea mbele, tunaanza lawama. Mungu hajibu, fulani alimpa, mimi hajanipa, sijui na nini. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa kwenye watu kama hao, nimewahi kuwa kwenye mlolongo kama huu. Nasema by experience. Lakini ukiona una jambo lako limesimama kama mlima, tafuta, chunguza ili ujue kama ni Mungu au sio Mungu. Ndio maana hata Petro ukisoma kwenye Mathayo 9, Petro kwanza mstari wa kwanza, Petro na wenzao walipomwona yule kijana kipofu, hawakwenda kumwambia Yesu mponye. Wakasema hivi, huyu kwa nini amekuwa kipofu? Au ni wazazi wake au ni yeye ametenda dhambi? Yesu alisema nini? Sio wazazi wake wala sio yeye aliyetenda dhambi, ila ni Mungu amemfanya hivi ili kusudi kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Unaelewa? Kwa hiyo kina Petro walikuwa wanatafuta kuchunguza kwamba kwa nini huyu mtu yuko hivi, sio kwa nini huyu mtu aombi ili aponywe. Kwa nini yuko hivi? Kwa hiyo penda sana nawe kuchunguza kama ni jambo ambalo limekutokea, pengine labda ni swala la uzazi au ni swala labda la maisha, uchumi. Penda sana kujua, penda sana kutafuta Mungu, kwa nini nimefikia hapa? Naomba unionyeshe. Je, iko njia gani mbele yangu ambayo inaleta majuto, ambayo pengine inafanya mimi napitia hiki ninachokipitia? Ndio maana Biblia inasema tafuteni. Kwa hiyo tafuta kujua, mwambie Mungu ni kitu gani ambacho kipo hapa ambacho mimi sikielewi hapa mbele yangu, ambacho pengine kinanifanya mimi nikiwa nakuomba Mungu wewe nisijue. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanye kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Inawezekana leo kuna mtu ambaye uko kazini, hiyo kazi ya kukupa Mungu ulitafuta kwa njia zako. Kazini unateseka, unarudi unamrudia Mungu, kwa nini unaruhusu mimi nateseka? Mungu na mwenyewe anabaki anakushangaa kwamba hiyo madhabahu uliyopo mimi sipo hapo. Ukitaka kurudi nirudie mimi. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkitaka kurudi nirudieni mimi, kusoma kwenye Yeremia 4, nirudieni mimi. Kwa hiyo wewe kama unataka Mungu aanze na jambo lako, rudi kwa Mungu kwanza. Na rudi kwa Mungu, rudi huku kwanza. Usiwe tu mwepesi wa kumlaumu wewe, unajua Mungu, Mungu wewe, mimi nimekuomba muda mrefu sana hujanijibu. Mungu anashindwa, anaanzia hapo kukujibu. Bado upo kwenye madhabahu chafu, bado upo kwenye madhabahu mbaya, bado upo kwenye madhabahu za ukoo ambazo zinakufanya wewe hata kupiga hatua inashindikana kwako. Lakini wewe cha kwanza ambacho unakitambua ni kwamba kwa sababu umesikia watu wanasema omba, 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 unaendelea kuomba. Kumbe kabla hata hujaanza kuomba kuna vitu ambavyo inabidi vivunjwe ili wewe uanze maombi.
Lakini wewe unakimbilia mbele badala ya kurudi nyuma. Kwa Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni, tafuta. Kama una jambo lako ambalo limekaa muda mrefu, hebu tafuta, chunguza. Mungu anawaambia wana wa Israeli ukisoma kwenye Yeremia 31 mstari wa 6, ulizeni, muulize Mungu, usimlaumu. Kuna kumuuliza Mungu na kumlaumu Mungu. Kumlaumu Mungu kwamba ni kwa nini Mungu, kwa nini mimi? Lakini kumuuliza Mungu, namuuliza Mungu, Mungu kuna hili jambo limesimama kama mlima kwenye maisha yangu. Je, ni kitu gani ambacho unaona hapa hakiko sawa? Kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa kwanza, E Bwana umenichunguza na kunijua. Kumbe basi Mungu ni Mungu ambaye anachunguza, ni Mungu ambaye anachunguza mambo yote ambayo yapo. Kwa hiyo muombe Mungu achunguze, ajue ni nini ambayo kinafanya au ni kitu gani ambacho kinafanya wewe hilo jambo kwako lisitafutiwe suluhu. Usiende mbele za Mungu kama mtu mwenye haki. Unaelewa? Wengi tunashindwa kukutana na Mungu, tunashindwa kuelewana na Mungu kwa sababu tukiwa tunaenda mbele za Mungu, tunaenda mbele za Mungu kama wenye haki sana, kwamba tumeomba sana. Mungu, nimeomba sana, unajua hujanijibu. Mimi nimekuomba, nimekufuata, nimekupa kila kitu changu. Unajua kuna muda nafikiri hata Mungu huwa anakaa, haya ni mawazo yangu, anakaa anashika tama anashangaa kwamba mbona wakati anaanza hili jambo mimi sikuwepo? Mbona wakati anaanza hili jambo hakunishirikisha mimi? Kwa hili jambo limefika katikati, ananilaumu mimi. Kwa nini asinirudie mimi alafu tukaanza pamoja? Unaelewa? Kwa kuna vitu vingine ambavyo hatuvipati ni kwa sababu toka tulipoanza kujenga hicho kitu, toka tulipoanza kutengeneza hicho kitu, msingi wake hauna Mungu. Lakini wengi hatutafuti kujua hilo, tunatafuta kujua solution ya hicho kitu. Yaani tunatafuta Mungu ahamishe huo mlima, badala ya tujue kwamba huu mlima Mungu ulitokeaje hapa mpaka mimi nikawa hapa. Kwa vingine vinahitaji toba, vingine havihitaji maombi tu kwamba Mungu si naomba uvutue, vingine vinahitaji toba. Lakini utajuaje hicho kitu kama hauwezi kuchunguza? Unaelewa? Kama hauwezi kuchunguza, hauwezi kujua hicho kitu kabisa kabisa. Nakwambia by experience, kuna vitu ambavyo vimesimama kama mlima kwenye maisha yako kabisa. Kuna mtu leo hii ambaye unasumbuliwa mfano na spiritual husband, inamaanisha mume wa kiroho, si ndio? Unaanza kumwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuomba mara kadhaa, lakini haujanijibu. Mungu anakuambia nisikize binti yangu, unaanza lawama. Wengine wanakuomba, wengine si nini, mimi nasumbuliwa si nini. Mungu anataka kukuambia kwamba pengine labda kijana wangu au binti yangu unasumbuliwa na hizo ndoa za kiroho ni kwa sababu kuna madhabahu ambayo iko nyuma ya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nataka hizo madhabahu zivunjwe kwanza, hizo madhabahu, halafu kuanzia pale mimi ndio nitakapotengeneza. Unaelewa? Hata Elia alivunja kwanza madhabahu za Baali ndio akajenga madhabahu ya Mungu. Hakujenga madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu ya Baali. Hapana, alivunja kwanza madhabahu za Baali ndio akajenga madhabahu ya Mungu. Sasa mtu mwingine leo hii tatizo lako limesimama kama mlima, kuna madhabahu nyuma hilo tatizo, unataka ujenge madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu chafu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia hata watumishi wake akitaka kuongea nao, anawaambia muwe wasafi. Hata Yakobo alipokwenda kuongea na Mungu akamwambia watu kwamba vueni sijui hivyo vipuli sijui eleni sijui nini, naenda kumjengea Bwana madhabahu. Kwamba siwezi kumjengea Mungu madhabahu katikati ya uchafu. Kwa hiyo kuna watu ambao mnatamani Mungu ajenge madhabahu ya kitu kizuri kikutokea maishani katikati ya uchafu. Hilo ni tatizo, na ndio maana unaomba muda mrefu unaona kama Mungu hakujibu. Sio kwamba Mungu hakujibu, hujatafuta kujua ni nini chanzo cha wewe kuwa hivyo. Hujatafuta kuona hilo jambo, hujatafuta kabisa, ila unatafuta tu kuona kwamba mimi nimetoa sadaka na unahesabu na risiti unazo, nimetoa sadaka muda mrefu, Mungu nimekutolea mimi nini. Jamani, sisi Biblia inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Ukisoma kwenye Mhubiri 7:16 inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Najua tukiwahubiria mahubiri kama haya hamyapendi, wengine mnakuja mna comment hapo, ni sawa pia, ni sawa kabisa 100%. Hata Yesu pia naye alipitia mambo kama haya, lakini hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tujue kwamba kuna muda ambao tunaweza tukawa tunamlaumu Mungu kwa vitu ambavyo tunatakiwa tufanye nini, tutafute kujua, alafu tuanze na toba mbele za Mungu. Unakuta kuna mwingine kama nilivyosema, kwenu watu hawaolewaji, unamlaumu Mungu, kwa nini mimi siolewi? Mbona mimi nimeanza Mungu kuomba kuhusu swala la ndoa muda mrefu. Mungu anakuonyesha, angalia nyuma ulikotoka binti yangu. Huko nyuma ulikotoka, mizizi ambayo ipo sio mizizi ambayo imetengenezwa na mimi. Ndio maana Biblia inasema kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ulimuona, ukisoma kitabu cha Wafalme ndio utaelewa vizuri. Yosia aliingia kwenye ufalme ambao misingi imeharibika. Alichofanya Yosia, alianza kuvunja kwanza ile misingi ya zile madhabahu, ndio akamjengea Bwana madhabahu mpya. Hauwezi kumjengea Bwana madhabahu mpya wakati madhabahu za zamani bado zipo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mtu unawezekana ukawa unatamani kweli Mungu akupe mtoto, lakini ukianza kuangalia chain ya wewe nani kutamani kupata kuwa na mtoto, umeenda kwa waganga, umehangaika, umezunguka, umefanya nini, yaani una madhabahu kama 200 nyuma yako.
Halafu umemwomba Mungu kwa miezi miwili tu, Mungu hajakujibu, basi Mungu ni mbaya kuliko hata wale waganga waliokuwa wanakutana nao. Ni kitu ambacho ni kibaya sana mbele za Mungu. I'm just telling you. Yani ni kitu ambacho ni kibaya sana mbele za Mungu. Tunaona kama Mungu wetu hajibu, tunaona kama Mungu hasikii. Mungu anasikia, ila namna ya sisi kumsikiza inakuwa ni ngumu, kwa sababu tunachokifahamu ni kwamba ombeni mtapewa. Kwa hiyo tunaenda tunaomba, lakini kutafuta ili tuone hatutaki, ili tuone kuna shida gani hatutaki. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu wewe ambaye una tatizo ambalo limesimama kama mlima muda mrefu kwenye maisha yako ni kwamba baada ya kutafuta na ukaliona hilo tatizo, basi anza kulitatulia, yani anza kutafuta suluhu ya hilo tatizo. Usianze tena kuanza kufanya nini? Kutafuta nani wa kumlaumu kwenye hilo tatizo. Unaendelea, yani tafuta kujua, mwambie Mungu nini solution ya mimi kufanya hivi. Je, ni toba? Je, ni sadaka? Je, ni maombi? Je, nini? Tafuta kujua sana hicho kitu. Alafu ndo utajua namna ya wewe kutoka hapo. Kwa sababu unaweza kuta tatizo likaa kama mlima, ndio Mungu amekuonyesha tayari, umetafuta umeliona tatizo. Lakini wewe ukishatafuta umeliona tatizo, unaanza kusimamisha bendera. Mimi kwetu watu hawaolewagi, mimi kwetu watu hawaolewagi, mimi kwetu watu hawasomagi shule. Yaani badala ya wewe sasa kutafuta suluhu kwamba Mungu, mimi sitaki kuwa hapa, sitaki kuwa wale ambao wamepatilizwa laana za baba zao. Wewe unashikilia bango kwamba sisi kwetu ndio tuko hivi, tuko hivi, kweli tuko hivi. Shangazi yangu mmoja naye ameokoka, ameomba sana, lakini hili tatizo halijatoka. Wewe sio shangazi yako, wewe sio mjomba wako, wewe ni wewe, na ndio maana Mungu amekuonyesha wewe. Kwa tafuta kujua nini utatuzi wa hilo jambo. Muulize Mungu kwamba Mungu, nataka mimi nifanye nini sasa? Tayari nimeshaona hilo jambo. Unataka mimi niende kwa toba? Hiyo toba inatakiwa iende na kitu gani? Unaelewa? Na niombe kwa muda gani? Ili nikae wapi? Niende wapi? Sio tu unaenda hivi unaanza, unajua ukishapata tatizo tayari umeshalipata, pengine kwenye ukoo wenu, pengine kuna madhabahu nyuma, unakimbia kwenda kwa mtumishi. Mtumishi anakuombea, pengine tatizo halijasolviwa, unaanza mtumishi huyu ni muongo, alisema kwamba hapana. Jamani, mnawakosea sana watumishi wa Mungu. Sijajua ni kwa nini leo nimeamua kusema hivyo. Ila mnawakosea sana watumishi wa Mungu. Tunawakosea sana watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inasema atakayelitafakari neno atapata mema. Ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa 20. Wengi neno la Mungu hatusomi, hatulitafakari, hatuwezi kupata mema, na ndio maana tunaishia kuwalaumu watu wengine ambao hawana hatia. Lakini leo hii umeshaambiwa, ndio Mungu ameshakwambia, labda Tabitha, jambo lako ni hili na hili na hili na hili. Sasa wewe Tabitha unatakiwa uende mbele za Mungu kwamba Mungu, mimi natakiwa nifanye nini juu ya jambo hili? Naelewa? Na ndio tunakuja kwenye pointi nyingine kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Haya, tayari umeshatafuta, umeona hilo tatizo na solution yake ndio umeshaipata. Bisha mbele za Mungu sasa, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, naomba kufunguliwa juu ya jambo hili. Unaelewa? Mnaomba kufunguliwa, bisha, gonga, mwambie Mungu naomba kufunguliwa juu ya jambo hili. Kama ni toba yako, mwambie Mungu, toba yangu hii, naomba hii toba inisaidie mimi niweze kufunguliwa juu ya jambo hili. Bisha ili ufunguliwe. Sio tu kwamba nimekaa nimeomba muda mrefu, nimekaa kuomba muda mrefu haijalishi. Watoto wanaomba, hata mashetani tu yenyewe yanaomba. Unaelewa? Yanaomba kwenye mizimu yao yanaomba. Haijalishi. Lakini kuna matatizo mengine ambayo hayatatuliwi tu kwa kusema kwamba umeomba muda mrefu. Unatafuta, ukishatafuta, unatafuta namna ya kulitatua hilo tatizo. Ukishaambiwa namna ya kutatua hilo tatizo, nenda kafungue hiyo milango ili kabisa ile milango yako, nenda kaibisha ile milango yako. Kwamba unarejesha vile vilivyokuwa vya kwako sasa. Kwamba ninarejesha vile vilivyokuwa vya kwangu, ninafungua vile vilivyokuwa vya kwangu, ninavichukua vile vilivyokuwa vya kwangu ambavyo Mungu amenimilikisha vya kwangu mimi hapa. Ninafungua kila kitu ambacho ni cha kwangu kwa sababu huu ni urithi wangu mimi. Ukisoma kwenye Isaya 54 mstari wa 17 inasema huo ndio urithi wenu. Inasema hakuna ulimi utakaowahesabia nyinyi ya kuwa ni mkosa. Hayo ndio mambo utakayoenda kufanya. Kama Mungu akishakufunulia kila kitu utaenda kufanya kwamba Mungu, mimi nimekuja sasa hivi ninabisha, naomba nifunguliwe vilivyo vya kwangu, virudi kwangu, vikae kwangu, viishi kwangu, mimi sitaki tena kuwa kwenye hiki kitu. Lakini kama ukiwa unaenda tu mbele za Mungu, oh Mungu, mimi nimekuomba muda mrefu, Mungu mimi nimekuomba muda mrefu, Mungu mwenyewe anakushangaa. Bila sababu Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanye kazi bure. Ukiwa unaomba maombi sehemu ambayo hapana Mungu, ni kazi bure. Ukiwa unaomba maombi sehemu ambayo hapana madhabahu ya Mungu, hiyo ni kazi bure. Kwa ili uombe maombi ambayo yakajibiwa, hata kama Mungu atakujibu kwamba subiri, ni lazima madhabahu hiyo itangulie na Mungu. Kwa hiyo tupende sana kujichunguza na kujiangalia, tusiwe tu wepesi wa kumlaumu Mungu. Oh, unajua mimi Mungu, unajua mimi Mungu, unajua mimi Mungu, wewe ni Mungu mwenye upendeleo. Mungu hana upendeleo. Anatupenda sote. Na anajibu kwa wakati tusioudhania. Naelewa? Anajibu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda, anatuthamini na kutujali.
Lakini tambua vitu kama hivyo. Kama una tatizo kama hilo, tambua vitu kama hivyo, tafuta kujua tatizo hilo, tafuta solution ya hilo kitu ambao Mungu amekupa, ifanyie kazi. Ukishaifanyia kazi, anza kubisha sasa, uchukue vilivyo vya kwako. Hauwezi kuchukua vilivyo vya kwako kama haujui ni wapi ambapo vimeibiwa, haujui ni wapi ambapo vimewekwa, haujui ni wapi ambapo unatakiwa ukachukue. Hiyo kwako itakuwa ngumu. Ndio maana siku zote tunaona kama Mungu hakujibu, lakini unakuta Mungu amekujibu. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza. Amina.